Nchi yetu ya Tanzania. Moja kwa moja, taarifa ya kwanza kabisa ni Upendo Nkone, legend wa gospel ambaye anafanya vizuri sana katika muziki wa injili hapa nyumbani Tanzania. Mwaka huu umekuwa ni wa baraka sana kwake kwa kwenda katika mialiko mingi sana ndani na nje ya nchi ya Tanzania, ambayo imesababisha hata uachiaji wa video kuwa chache, na wanaomba radhi watu wote kwa video chache alizoziachia mwaka huu, lakini mwakani 2024 tarajia videos nyingi sana. Itakuwa ni zoezi la kuachia video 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 kwa ubora wa hali ya juu. Nimemtafuta Upendo Nkone.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, na wasalimu kwa jina la Yesu. Jina langu naitwa Upendo Nkone, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka huu. Kwa kweli mwaka huu nimemwona Mungu akinitetea sana. Mwaka huu nimemwona Mungu akinipigania sana. Mwaka huu nimebebwa kuliko miaka yote. Yaani nasema hivyo kwa sababu nimekuwa na mipango mingi, lakini Mungu amenifanikisha. Sijamaliza yote kuitekeleza, lakini kwa sehemu kubwa nimemwona Mungu akinibeba. Kwa hiyo namtukuza Mungu sana kwa ajili ya mwaka huu. Na niombe radhi kwa mashabiki zangu kwa sababu kwa kweli mwaka huu sijaachia video nyingi sana kutokana na majukumu yalikuwa makubwa sana, nikashindwa kujigawa huku na huku. Lakini namshukuru Mungu hata kwa hatua hii na zile video ambazo nimeweza kuachia mwaka huu. Lakini nawaahidi kwamba mwaka 2024 Mungu atuingize salama. Kutakuwa kuna video nyingi sana na nyimbo nyingi kwa sababu nimejipanga. Mungu awabariki na wapenda. Kama mwaka huu ulikosa, mwaka huu ulifeli, mwaka huu umekuwa mgumu kwako na mambo mengi misukosuko, basi usijali, wewe jipe moyo tu. Usijinyonge, usijiue, usijidharau, usijione kwamba wewe hufai. Hapana. Mungu anakupenda, Yesu anakupenda. Hata kama umekosa mwaka huu, lakini mwaka kesho amini kabisa, ingia mwaka kwa kishindo na umwamini Mungu kwamba atakupa. Kwa sababu Mungu wetu hana upendeleo, ni Mungu wa upendo, Mungu anajali, Mungu wa rehema na turehemu. Mimi ni mmoja kati ya watu waliorehemiwa na Bwana. Kwa hiyo jione wa thamani kwa sababu Yesu anakupenda. Mungu awabariki, tuendelee kuombeana na tuzidi kutiana moyo na kupendana. Maana ndilo agizo la Mungu, anapenda tuishi kwa upendo, tupendane na kila mmoja amjali mwenzake. Mungu awabariki sana. Kama kuna mtu ambaye alikukosea ukaumia sana, msamehe, mwachilie. Achilia mwaka uishe vizuri kwa amani. Anza tena upya 2024 kwa kishindo. Na wapenda.
Kama kuna mtu amekukosea mwaka huu 2023, msamehe kabisa na umalize mwaka salama. Lakini ametuahidi mwaka 2024 video zitakuwa ni nyingi sana ambazo atakwenda kuziachilia. Tuombe uzima na kuweza kufikia mwaka 2024. Huyu ni Upendo Nkone.